Kama vile ushauri babangu kwenye maisha yangu niko na changamoto sana tu kwenye ndoa yangu. Mimi na mwenzangu mara nyingi watu waelewane hapa nyumbani ni mkorofi, ugomvi hapa na pale usioisha. Dokta, kwa kweli yaani ndio hivyo, changamoto ni kubwa ndio hiyo jamani.
Una changamoto gani?
Mimi na mwenzangu tumekaa hapa nyumbani ndio tunakuwa tunagombana, ananigombeza mara nyingi kwa changamoto naye nimeishi naye kwa miaka mingi sana tangu mwaka 2002 mpaka sasa sijajaliwa naye mtoto.
Mlianza kuishi 2002 mpaka sasa hamjajaliwa kuwa na mtoto.
Ndiyo dokta. Kwa hiyo mara nyingi na yeye inapelekea kuwa kutokuwa nyumbani, kutokuwa na amani. Mimi nimeumwa muda mrefu sana, nimetumia dawa sana bila kupata mafanikio yoyote. Mahali mpaka yeye amepata maneno huko nje kusema kuambiwa kuwa mama yangu mzazi ndo anajua ndo nalo mimba, kwa nini sipati
Mama yako wewe au mama yake?
mama yangu mimi mzazi yani. Kwa kweli sasa nimekaa nikatafakari, mimi sijajua kama ndio hivyo kweli, lakini nilikuwa sijajua kweli tu mamangu ndo anasimamia mimi nisipate uzao. Hapana, yaani bado sijapata yani kweli kama ndio hivyo kweli.
Kwa hiyo hata wewe umeanza kuamini kwamba mama yako ndiye alisababisha usipate mtoto?
Kwa sijaamini dokta.
Sasa mbona unaniambia kwamba hata wewe mwenyewe haujajua kwamba je ni mama ama la?
Sijaamini dokta.
Nakusikia kwa chini alafu ongeza sauti.
Nasema dokta sijaamini.
Haujaamini.
Ndio dokta.
Kwa hiyo ugomvi wenu unasababishwa na nini?
Ugomvi mkubwa hapa nyumbani ndio hivyo, yaani kwa sababu hatuna watoto. Anasema ameshazeeka, tangu nikae naye ni muda mrefu mpaka sasa hivi amezeeka, hajapata mtoto. Kwa nyumbani nakuta tunakaa ile tunaelewana, ugomvi yaani ugomvi ambao usioisha hapa na pale hivyo. Mpaka inafika mahali anasema kuwa atafuta mwanamke wa pili aweze kumuoa, kae sehemu moja ya.
Okay. Na wewe umesemaje, unakubali?
Yaani ndio hiyo nimetafakari nikaona itawezekana kweli kukaa na mwanamke mwingine nyumba moja.
Nyie ni Waislamu au Wakristo?
Inakuwa
Nyie ni Waislamu au Wakristo?
ni Mkristo.
Okay, wewe una miaka mingapi?
Nimezaliwa 78 dokta.
Una miaka 50.
Yeye
Oh, na yeye ana miaka mingapi?
amezaliwa 75.
75. Oh, sawa. Kwa hiyo unahitaji nikusaidie nini kwa sasa?
Yaani kwa zaidi nilikuwa natamani ningeendelea kupata matibabu, yaani vipimo, yaani kama yaani sina kazi yote, nimekaa dokta. Na yeye hana kazi yote, ni barabara tu anafanya. Kwa hiyo nyumbani hamna hela yoyote hata matumizi wala sasa hivi niende kwenye matibabu, kwenye vipimo hakuna.
Hivi kwani mwanamke mara kuna umri fulani ukifikia huwezi pata mtoto, si ndio?
Ndio dokta.
Ni miaka mingapi?
Sasa si 45.
Sasa kwa miaka yako una uhakika hata ukipambana kwenye matibabu kwamba utapata mtoto?
Ndio dokta. Ndio.
Sasa kama una miaka 50 itakuwaje?
Sijafikisha 50. Sijafikisha 50 dokta.
Una miaka mingapi?
43.
Si umeniambia hapa 50.
Hapana dokta, 43.
45.
Na tatu.
Na 3.
Ndio.
Yeye ndiye ana miaka 50.
Ndio.
Sawa. Sasa kwanza ina maana ugomvi wenu unasababishwa kwa sababu hauna mtoto, si ndio?
Ndio dokta. Ndio. Ndio dokta.
Na ulivyoenda hospitali huko awali siku za nyuma, uliwahi kuambiwa shida ni nini?
Mara wananiambia kizazi kimeinama. Ndio hicho tu wananiambia kizazi mara nyingine kimeinama hivyo, lakini wananiambia mayai yako hayana shida, yana nguvu kabisa.
Na ili kiamke kinatakiwa kifanyike nini?
Nilienda mara ya mwisho nikaenda Samtam kliniki pale hapo Njiro. So akaniambia matibabu ni 700,000, nikakosa hizo hela za matibabu.
Na ulivyoenda kwenye hospitali mbalimbali na ushauri, ni kweli ukitoa hizo 700,000 utapona?
Ndio waliniambia kwa kama nikitumia dozi nikimaliza kama sijapona naanza kwa gharama ile ile bila kutoa hela nyingine.
Okay, sawa. Pole kwanza.
Ndio dokta, asante dokta.
Je, uko kwenye usichana wako ulishawahi kutoa mimba?
Hapana, nilishapata mtoto mmoja.
Uliwahi kupata mtoto mmoja?
Mimi nimemaliza tu darasa la 7, 95, 96 nikapata mtoto.
Yuko wapi?
Baada ya kupata mtoto yule aliishi miaka 5 akafariki. Alikuwa na ugonjwa wa tatizo la moyo.
Kumbe ulishawahi kupata mtoto.
Ndio dokta.
Basi sawa, kwanza pole sana.
Nashukuru dokta.
Ni sehemu ya matatizo ya maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo shida yako kubwa kumtafuta ni tufanyeje? Ni kushauri au tufanyeje?
Yaani nilishaongelea hata kuhusu yeye aongee na wewe, labda kama anaweza kupata njia ya kupata hata kazi ili kukirimu kwenye katika maisha yetu. Imekuwa ni vigumu yeye kwake, ana hilo wazo. Sasa mimi nimekaa hapa dokta mpaka naona kama akili zinanichanganya na yaani nakosa hata mwelekeo wa maisha. Sasa basi ningeweza
Wewe unaweza kufanya kazi gani?
Hii kazi hata dokta hata nikafanya hapo, tumbo linanisumbua, naumwa na tumbo mara nyingi, naumwa na tumbo sana, sijui nachangiwa na mawazo. Naumwa na yaani kazi naweza nikafanya kabisa. Ndio dokta.
Kwa nini sasa usitafute kazi?
Hapa nilipo sijapata kazi, nafanya vibarua tu siku moja moja, labda kuna kuta aniite nikafanya usiku nyumbani kwake kwa wiki mara moja basi.
Kwa sababu ngoja nitapambana ili upate kazi na yeye apate kazi.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Na kitu kingine, usikate tamaa.
Ndio. Ndio dokta.
Unajua Mungu wetu ni Mungu ambaye habagui na hachagui nani ampe au nani aive.
Ndio. Ndio.
Mungu wetu ni Mungu ambaye kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu ni kwa sababu.
Ndio baba.
Yaani tumeamka leo, Mungu katuamsha leo. Tutalala salama, tutaamka kesho.
Ndio dokta.
Kuna wengine hawataamka kesho. Kuna wengine hawajaiona siku ya leo.
Kweli.
Kuna wengine tumeiona.
Ndio dokta.
Kadri tunavyozidi kwenda, kuna wengine wanakufa, kuna wengine wanazaliwa. Kuna wengine Mungu anatuepusha na maajali. Yaani kila siku Mungu anatusaidia, na kwa sababu hajatusahau anatuona. Kwa hiyo usije ukafikia hatua ukawa na mawazo kiasi kwamba ukamkufuru Mungu.
Ndio dokta.
Mungu anajua unahitaji mtoto. Mungu anafahamu unapitia wakati mgumu, mume anatamani mpaka kukuacha.
Ndio dokta.
Anaelewa kila kitu kwa sababu yeye halali na hajaifumba macho, kila wakati anatuangalia. Wakati mwingine umshukuru tu kwa kila jambo. Kwenye Biblia kuna baadhi ya visa au story ambazo zinatufundisha mengi. Mwanamke Sara, mke wa Ibrahim, alipata mtoto akiwa na umri mkubwa sana, wakati ambapo yeye alisema kwa umri huu siwezi kupata, lakini Mungu alimpatia.
Ndio dokta.
Achana na mambo haya ya Biblia, wakati mwingine labda ni zamani sana, lakini kuna story hata Kenya ilishatokea.
Ndio.
Umri mtu umeenda, sijui alikuwa na miaka 55 sijui, na akapata mtoto. Kwa sababu Mungu anapoamua akisema, hata ukiwa na miaka 60 utapata. Maana hata miujiza tunayoiona ya mtoto anakuwa tumboni, anazaliwa, sisi tunamuona tu tunafurahia mtoto kazaliwa, lakini kitu kinachofanyika yenyewe ukikifikiria kwa undani unaona ni Mungu tu. Mtoto kuishi kwenye tumbo, hamna hewa, hamna nini, mfumo unapumua huku yeye, yaani kuna vitu vingi.
Ndio dokta. Ndio dokta.
Kwa hiyo sitaki uishi kwenye maisha hayo unaoniambia kwamba wakati mwingine unaumwa mpaka na tumbo, mawazo, unafanya nini. Hapana. Wakati mwingine Mungu anasema pia watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Mawazo hayatakusaidia. Kuishi hivyo hakutasababisha maumivu yako yaishi. Toka barabarani, jichanganye, pambana, fanya kazi. Unajua kila kitu kina sababu.
Ndio.
Mungu akiwa amepanga usipate mtoto, my friend, hata uende India utapata. Mungu akiwa amepanga uishi hivyo maisha yako, hata iwe vipi, huwezi kubadilisha hatima ya maisha. Ikiwa Mungu alipanga, alikupa mtoto na akamchukua akiwa na miaka 5 akafariki mtoto wako, si ndio?
Ndio dokta.
Ina maana alipanga, alimleta ukawa naye na akamchukua. Anayo sababu. Ili mradi tu usije ukamkufuru, muombe sana, natoka pambana, na wala usiwe na mawazo. Rafiki yangu, wako watu ambao wanateseka. Angalau wewe uliwahi pata mtoto ukaitwa mama. Wako watu wanateseka sasa hivi, hawana watoto. Wameteseka, wameteseka. Na angalau wewe ulipata. Kuna wengine wakifika hawaambiwi kizazi kimebinuka, sijui kimeenda kulia wala kushoto, wanaambiwa huwezi kupata mtoto directly. Unafikiri wao wanajihisi? Angalau wewe una matumaini. Na angalau wewe inawezekana wakati wote ukapata mtoto, si ndio? Haya, wale ambao hawana uwezo kabisa, unafikiri wao wanaishi? Unafikiri wao wanaishi?